Unajisikiaje kuwa mchezaji chipukizi wa msimu huu?
Sema kweli najisikia vizuri, najisikia vizuri na furaha sana.
Na kitu gani, mechi gani ambayo unaweza kuikumbuka ya home ambayo unasema hii mechi nilipiga shoka kweli?
Mechi ya Simba tulifungwa goli 3 Mkwakwani. Hiyo mechi nilikaba sana ila tukafungwa goli 3.
Na game ya away ambayo ulipiga shoka?
Mechi ya away ilikuwa mechi ya Yanga Taifa.
Umejipangaje na msimu ujao?
Msimu nimejipanga vizuri tu. Kubwa uzima tu, niendelee tu kupambana, ndio hivyo.
Mchezaji gani ndio role model wako kwa ili umbo lako lilivyo?
Hapa Tanzania au Ulaya?
Ulaya.
Tanzania mimi namfuatiaga Van Dijk.
Van Dijk. Unaona sehemu gani nzuri ambayo wewe ukichezeshwa namba 6 au namba 5, sehemu gani ambayo unasemaga hapa mimi ndio himaya yangu?
Mimi namba yangu namba 5, ila namba 6 mwalimu anavyo.
Unapenda kuwagonga gonga?
Mfumo wa mwalimu sasa. Anavyonipanga mfumo wa mwalimu.
Wewe jitambulishe. Umemhoji mwenzako, wewe hujajitambulisha. Njoo hapana. Sawa.
Mzingua
Ulikuwa unamzingua? Mimi napenda Lawi, Lawi njoo. Njoo tunaendelea. Alikuwaje mshikaji wako? Mimi nimependa, lakini sasa hivi tunazungumza mimi na wewe. Niambie, unajisikiaje kupokea tuzo hiyo ya mchezaji bora chipukizi NBC 2022 2023?
Kusema ukweli najisikia furaha sana. Furaha sana, ndio msimu wangu wa kwanza, alafu nimeibuka kwa mchezaji bora chipukizi. Nafurahi sana.
Ule mchakato na wale ambao mlikuwa mnashindania hii tuzo, umeonaje?
Mchakato ulikuwa, upinzani ulikuwa mkubwa sana. Mimi mwenyewe sitegemei kama nitabeba. Ndio hivyo tu, Mwenyezi Mungu ametokea, nimebeba.
Ulikuwa hujawahi kuwaza kama hivyo siku moja utakuja kupokea tuzo?
Sema kweli, kwa siwazi sana. Kwa siwazi. Ya ndio hivyo nilivyopambana, ndio nimetokea, nimebeba.
Vipi utakwenda kujipanga sasa kwa msimu ujao ili kuhakikisha kwamba unazichukua hizi tuzo hata utakapofika huko ambapo utakuwa sasa ni senior, sio chipukizi tena?
Msimu ujao tuombe Mwenyezi Mungu tuwe salama tu. Tutajipanga vizuri tu. Na nilivyokomea hapa nitaendelea zaidi ya hapa.
Umewaonaje washindani wenzako?
Washindani wenzangu wapo vizuri, wapo vizuri. Wapo vizuri, wana vipaji.
Nani ambao ulikuwa unamhofia pale? Ambao mlikuwa mko pamoja?
Mimi pale wanahofia Clement.
Mzize.
Clement anabebwa na timu, ipo Yanga nini, kwa kumhofia sana. Ndio.
Una kitu gani cha kuambia wagosi wa kaya? Kitu cha kuambia Coastal Union?
Na watarajie makubwa kwangu tu.
Mbona unakuwa kama una wasiwasi au unaondoka?
Hamna, siondoki, nipo.
Upo sana.
Ndio.
Sawa, nilikuwa unazungumza na kocha Ramadhani Mgunda ambaye nilikuwa ni kocha wenu wa zamani. Nini ambacho alikuwa anakuambia baada ya kupokea hii tuzo?
Kocha wangu yule siwezi kumsahau, maana yeye ndo aliniamini. Bila yeye nisingeonekana pimya. Maana mechi ya kwanza aliniamini, akanipa, nikacheza, ndo akaendelea kuniamini. Alivyoondoka ndo makocha wengine alivyokuja, akaendelea kuniamini. Ndio hivyo, namshukuru sana.
Kocha wa timu ya taifa alikuwa anazungumza naye, nini ambacho alikuwa anakuambia?
Kocha timu ya taifa akaniambia niripoti kambini kesho.
Kwamba umeitwa timu ya taifa, kocha akakuita.
Nimeitwa, jambo jema sana.
Hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje kocha wa timu ya taifa kukuambia kwamba uripoti kambini?
Najisikia vizuri sana. Na kwa sitegemei kama mimi siku moja nitaitwa timu kubwa.
Nini ambacho utakwenda kukifanya kuhakikisha kwamba kocha anakupa nafasi ya kucheza?
Kubwa ni kupambana tu. Napoenda huko nipambane, nimshawishi kocha anipe nafasi. Yeah.
Ulikuwa unatamani siku moja kuvaa jezi ya timu ya taifa?
Ndio. Hayupo mtu atamani.
Kila la heri.
Haya.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.